Haya, hii ni Swahili Villa Online TV, American Swahili News. Leo hii nimekutana na shabiki tena ambaye tuliongea naye kama mnakumbuka. Tunaongea naye tena baada ya mechi ya dabi iliyofanyika jana, lakini Yanga ameondoka na goli la utata na watu wengi walizungumza sana, lakini leo nataka mzee Kesi hapa alichambue namna gani mechi ilivyokwenda na namna gani jinsi ambavyo unavyoona msimamo wako, mtazamo wako kwenye mechi ya jana ya dabi tarehe 16.
Hii Simba timu naipenda, mimi nimecheza Coast Union, lakini mimi sikufika mbali sana, lakini watu wa Coast wananijua.
Ndio.
Alafu sisi familia yetu ni ya masharifu.
Ndio.
Mzee Sharifu Kikapu, familia yetu Tanga tunajulikana Tanga nzima.
Mmechezea Coast.
Mmechezea Coast, mmecheza Coast Union, wananijua.
Twende hapo hapo. Ndio. Twende hapo hapo.
Lakini mambo mengine hawayajui, wajua mambo ya mpira.
Ndio.
Lakini mengine ninayo. Na sasa mimi kitu anachofungwa Simba, kitu anachofungwa Simba mimi nakijua, na hamna mtu yoyote ambaye anaweza kukitoa hicho kitu.
Zungumza. Ndio.
Tutakuwa twafungwa fungwa ovyo, tusipoangalia Simba tutawafukuza wachezaji, tutaharibu. Tusifukuze mchezaji hata mmoja. Hicho kitu naweza kukitoa mimi. Na hapo hapo kuna tawi moja la Simba liko Big Bone. Kuna mtu ananijua hapo vizuri sana, umenielewa? Tulishamsaidia mtoto wake, alikuwa kila siku analia tu kama bato, nishamsaidia. Siku ya pili alikuwa mzima. Umeona bwana, huu mchezo anaofanya Yanga sio mchezo mzuri. Nyinyi watu wa Simba wote nawaambia, msiwe na wasiwasi mkenda kuwafukuza wachezaji mkawalaumu. Msifukuze hata mchezaji mmoja. Mimi ndio ninaweza kutoa na sitaki pesa. Sijui ile mimi natoa kwa sababu mimi ni mshabiki wa Simba na nilikuwa ni mchezaji wa Coast. Umenielewa? Na
It's about game.
sasa Yanga wana mchezo mmoja, kuna mtu awafanyia, wala usimlaumu, sijui huwa usilaumu wachezaji wowote pale, au wala usimlaumu hata refa pia usimlaumu.
Ama refa.
Huo ni mchezo ameufanya mbaya. Mchezo aliofanya ni wa mazingaumbwe. Forward ya Simba ikifika pale kuna mazingaumbwe, goli la hamishwa lawekwa pembeni.
Toba.
Likiwekwa pembeni, Ahoua yeye ajua kafunga, kumbe limewekwa pembeni. Mkimtoa Ahoua, umenielewa, mambo atakuwa. Leo hamna timu iliyokuwa nzuri sasa hivi na iliyosajiliwa kama Simba Sports Club. Wachezaji wanatengenezwa vitu nyinyi hamvijui. Umenielewa bwana? Na pia kama tanis, kwa sababu wengi mimi nimwambia nipelekeni Simba, hawataki. Huu mchezo mimi waniuma roho, sitaki shilingi 100 mimi Simba. Tena huo mchezo twenda kufanyia Tanga, tufanyie Dar es Salaam. Hapa Wambea ni wengi. Umeona bwana? Huyu nani wanafanya ule mchezo wanaofanya kwa kila mechi. Kila mechi Simba ikicheza wanautengeza ule mchezo. Mimi nautoa ule mchezo dakika 10. Na sitaki 100. Nyinyi wenyewe mtakuja kunipa chochote wakati mtapokoona mimi nimefanikiwa. Lakini Simba msilaumu, msiwalaumu viongozi wa Simba, msiwalaumu makocha, msiwalaumu wachezaji wa Simba. Wewe uliona wapi mtu akafika golini akakosa goli akapiga pembeni? Ninayejua mimi na Tanga pia najulikana, lakini wananijua familia yangu, hawanijui mimi niko kwenye kitengo gani sasa hivi. Nao watu mimi sitaki kuwataja, nao hata serikalini nawasaidia, umenielewa, na wananiamini, na ndio wanaonifanya mimi kwanza Mwenyezi Mungu, pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malaika wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na watoto ambao hawajabalehe sallallahu alaihi wasallam. Umeona, huu mchezo huu ni mbaya. Siku zote mtasema sisi twafungwa. Wewe uliona wapi Simba ikafungwa hapa Tanzania? Umenielewa? Uliona wapi Simba afungwa Tanzania? Alafu tukaenda kwenye Afrika, huyo aliyofunga yeye akicheza mechi mbili arudi kwao kwenye ubingwa wa Kinyerenzi huko, ambiwa ni bingwa Tanzania. Wewe wafika paka fainali wachukua dola. Wewe hushtuki tu wafukuza wachezaji. Hatutaki kufukuzwa mchezaji hata mmoja. Kwanza niacheni mimi kazi yangu, nitajitolea bure, sitaki 100. Wewe hii timu ya sasa ya Simba sio ya kufungwa na Yanga jana, kuna upumbavu wafanya, na refari pia atengenezewa ule upumbavu. Goli la jana la offside, sina mbavu kucheka. Lakini Yanga kapewa hilo goli. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi naomba Ndugu zangu wa Simba, na kuna mpenzi pia nijua kwenye tawi la Big Bona, kila siku namwambia nipeleke, mpaka nalia machozi mtu mzima, twende mimi nikawasaidie Simba, hawataki.
Mzee Kesi, kuna neno moja lakini mlicheza, kwa nini hamjaweza kupata goli? Na mechi imechezwa, imeonekana live pale, open chance mmekosa. Hii na umesema kwamba kuna goli linahamishwa. Linahamishwa hamishwaje?
Linahamishwa kimazingara. We hujaona karatasi kwa mazingaumbo ikatengezwa hela? We hujaona hiyo?
Haya, inaonekana ipo hiyo, ipo.
Huo ni mchezo mchafu huo, huwezi kujua mpaka uingie kwenye kamati ya ufundi.
Sawa sawa.
Umenielewa? Ndio utajua. Ukiingia kwenye kamati ya ufundi utajua. Na mimi wala siogopi chochote. Umenielewa? Mimi ni hodari wa kutoa. Na pia naomba wale niliowasaidia Dar es Salaam, na waomba wale niliowasaidia Dar es Salaam, hata viongozi munisapoti kwenye simu ili waamini hawa, hivi hivyo wataona labda mimi naitetea Simba.
Watakupataje? Watakupataje sasa?
Namba yangu 0 0 6 5 3 84 0 6 5 3 84 88 05.
Ndio. Mzee Kesi. 0 6 5 3. Rudia tena. 0 6. Ndio. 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 Haya, mimi nakwambia kwa mechi ya jana, kwa ninavyoiona ni mechi ambayo imechezwa dabi, wachezaji, mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu ni dabi. Dabi na inaonekana mechi ni ngumu, lakini lawama zilikuwa nyingi sana katika kila ukienda huku wanalaumu mpaka utafika Simba wenyewe wanajilaumu. Utakuta mashabiki wa Simba baadhi yao wanalaumu mchezo kwamba tumekosa magoli namna gani, kocha kina wachezaji wengine wamekosa. Hili wewe unalisemeaje kwa timu ya Simba? Ni kidogo kwa ufupi sana tumalize.
Sasa nawaambia washabiki wa Simba, wale wachezaji wale ni wazuri, watakuwaje mbele wawe wakosa magoli? Ndio hicho nilichokuambia mimi. Kuna matatizo yanatengenezwa na huyu mpumbavu, kuna vitu atengeneza.
Kuna madudu.
Kama mwataka kuamini, umenielewa? Mimi niwasaidie au Yanga turuhusu tusome Halal Badiri kama hawakufanya hivyo. Na Halal Badiri katika familia yetu inaongoza Tanga, wengine ndugu zangu wako Lamu. Umenielewa?
Na uko Lamu ndo hatari huko.
Wako Lamu Wakitaka tusome Halal Badiri mimi niko tayari. Na wachukua Simba tunakwenda kusoma Halal Badiri Tanga. Hakuna matatizo.
Asante sana mzee Kesi.
Abu Shatiri, nakushukuru sana. Na hii TV yako hii, umeona Swahili Villa, naomba Mungu nayo aiendeleze vizuri na ipokelewe vizuri na pia wawe na mambo mazuri inshallah.
Ndio, ndio, ndio. Swahili Villa. Ndio. Ndio.
Mwenyezi Mungu atakuokoa.
Kabisa. Ukaitilema vitu Tanga huko bwana.
Usijali, hayo mambo madogo, hayo mambo madogo, hayo mambo madogo.
Aya bwana. Asante sana bwana. Make sure you subscribe, share, like and hit the bell to get the notification. Abu Shati, producer Swahili Villa Online TV, American Swahili News. Nakushukuru mzee Kesi bwana.
Asante.
Asante bwana. Asante, tunatumai Simba atakupokea.
Asante, asante. Aluta continua.
Ali continue.
Aluta continua, Simba iendelee na serikali ya Jamhuri ya Muungano iendelee.
Haya, continue. Asante sana. Nashukuru sana kwa kuzungumza na Swahili Villa Online TV and American Swahili News.
Haya.
Nyuma kamera kule Abbas Abdurahmani. Tunazidi kuendelea kutafuta maoni ya wana Simba kwenye game ya jana dabi tarehe 16 ambayo Simba walipigwa kwenye kichwa. Tunasema ile ulikubali, umepigwa kwenye kichwa.
Na wewe waita kichwa ugoko.
Asante sana. Asante.